Ya mabadiliko ya tabia nchi imeendelea kuwa tishio kwa nchi zinazoendelea kutokana na kuongezeka kwa changamoto hiyo licha ya mikakati na hatua za kukabiliana nalo kuchukuliwa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza baada ya kuzindua mkutano wa siku mbili uliowakutanisha wadau wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi jijini Dar es Salaam, naibu mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais mazingira Richard Muyungi amesema serikali imejizatiti katika kutumia viongozi kusambaza ujumbe kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Amesema Tanzania tayari ina miradi kadhaa ya kupunguza hewa ukaa, ukiwemo mpango wa kujengea uwezo juu ya kupunguza hewa hiyo ambao umekuwa ukitekelezwa tangu mwaka 2013 kwa msaada wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP.
Tunazidi kuendelea kutumia vyanzo ambavyo vimekuwepo miaka yote kwa sababu ni rahisi kuvitumia. Kwa mfano, kila siku sisi tunasema kutumia makaa ya mawe ni rahisi zaidi kwa sababu gharama yake ni ndogo, na hatuwezi kuacha kutumia makaa ya mawe kama hatusaidiwi kwenda kwenye vyanzo vingine.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Climate Action Network Sixbert Mwanga amesema mkutano wa mwaka huu ni marejeo ya mkutano wa mwaka jana, ambapo kwa sasa umejikita zaidi katika kuangalia matatizo yaliyopo katika sekta ya nishati na usafirishaji.
Hasa tukiangalia kwa upande wa nishati, ambapo tulikuwa tunategemea kuzalisha umeme kutokana na nishati zinazotokana na vyanzo vya maji. Maji yameshakauka na mgao wa umeme unazidi, unauona unavyoendelea kutokea, na sasa hivi unaona kwamba kuna upanuzi wa umeme vijijini ambapo tutahitaji nishati kubwa, wakati hata hii iliyopo haitoshelezi.
Mkutano huo wa siku mbili unafadhiliwa kwa pamoja na asasi zisizo za kiserikali za FACE, BROAD, Act Alliance, WWF na CAN Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.